Nisikilize kwa makini. Hiyo ni chai tu, cha mchana kinafuata. Baada ya hapo kuna cha usiku pia. Mimi ndo Mwadawa OG niliyofeli kwenye swala la huruma. Tutaonana baadaye. Kiti, umerudi mikononi mwa Mwadawa. Yaani upo mikononi kwa Mwadawa OG, mtu pekee aliyofeli kwenye swala la huruma. Hivyo basi, wale wote waliokuwa wananikosesha amani, wananikosesha furaha, sasa wakae chonjo. Awamu hii sitamwangalia mtu yoyote yule usoni. Yaani ni mwendo wa bakola tu, kama maji yaliyohama kwenye mto muda mrefu sana. Sasa yamerudi, yatasomba kila uchafu uliomo ndani ya mto.
Kisauti, vipi ndugu yangu? Maana toka nikiwa kule nimekuona ukiwa unahangaika kwenye nyuka. Umekumbwa na nini? Nini kinakusumbua?
Mganga Makofi, hata kama nikisema nikuelezee bado haiwezi kubadilika. Nimeshachelewa, ni kweli, na hali mbaya.
Sasa naomba unisikilize. Wewe jitahidi hivyo hivyo, jikongoje, rudi nyumbani kwako. Acha mimi niwahi kilingeni nikachukue dawa ili nije nione jinsi ya kukupambania. Sawa? Wewe nenda nyumbani, narudi sasa hivi.
Nzuri. Kiufupi nimeipenda sana. Waliokupiga hiyo ni ndogo. Yaani nitamani wakupige na huko wakuongezee kidogo ili iwe kubwa zaidi. Yaani natamani huyo mtu nimuone aliyokufanyia hivyo, nimpe hata zawadi.
Cheupe, kwa nini unazungumza maneno machafu kiasi hichi mbele yangu? Nimekukosea nini? Yaani nakuja nyumbani unaona mimi na matatizo, alafu naongea maneno kunikebei. Sijawahi kufahamu. Kumbe mwanamke una roho mbaya sana wewe, una roho chafu. Tena inavyoonekana wewe ni chizi, wewe taira, na bila shaka wazazi wako walikuachia laana. Mbwa mmoja wewe, pisha huko nipite.
Eti wazazi wako walikuachia laana. Mimi sio na laana ukubwani tu. Toka nipo tumboni kwa mamangu mzazi tayari nina laana. Unakumbuka leo? Sasa nataka tuoneshane. Unayetembea hivi na unayetembea kawaida. Si ulikuwa unajifanya unajua kila kitu? Ngoja tuone. Mbwa we.
Safi sana Kiti, yaani umejua kunifurahisha. Sasa kupitia hizi pesa nitanunua nyumba yangu ili hizi shida za kuishi kwenye vibangaloho ziishi kuanzia leo. Kiti, na kuagiza, nenda kanitafutie nyumba nzuri na iwe kubwa ili niondokane na hizi shida.
Kisauti, nilikuwa nakubembeleza sana, nigawe vinguvu, nigawe vinguvu, ukawa hutaki. Sasa leo unyayo wako huu hapa nao, nataka nikulambishe sakafu. Najua nguvu zako zimepungua, lakini nataka nikunyang'anye hivyo vyote vinguvu ulivyosalia navyo. Na baada ya hapo nakulambisha mchanga. Pumbavu. Nataka nikuoneshe kwa nini kuku wako jui. Maana ulikuwa unalingalinga sana, unajidai, unajiona wewe ndo kila kitu. Utajua hujui. Nikisha vichukua vinguvu na kuua. Pumbavu.
Mwadawa we, Mwadawa wewe, Mwadawa wewe, fisi mkubwa. Nikipona Mwadawa, lazima nikuue, sitakuacha. Mke wangu, naomba unisaidie mama yangu, nahisi maumivu makali sana. Nisikilize, nenda moja kwa moja hadi kwa Kisauti. Ukifika mwambie kilichonikuta, aje kunisaidia kwa sababu naumia. Jinsi ninavyozidi kukaa ndivyo maumivu yanazidi kuwa makali. Naomba uende sasa hivi mke wangu Cheupe, jamani, nenda haraka.
Sele, hivi unachoongea unajisikia kweli wewe? Eh? Yaani umetembea na wanawake za watu Alafu unakuja hapo unaomba msaada, usaidiwe. Unasingizia Mwadawa ndo kakufanyia hivyo, kakuweka ile ubusha. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi siwezi kutoka hapa kwenda mpaka kwa Kisauti. Cha muhimu zaidi, watafute hao wanawake zako waliokufanyia hivyo, ndo aje akupe msaada. Na mimi sina msaada na wewe. Kwa hiyo baba, jipambanie.
We mwanamke, kwa nini unaongea maneno machafu, magumu na mazito kiasi hicho? Nimekukosea nini? Eh? Ni mangapi ambayo nimepambana kwa ajili yako? Yaani leo hii niko kwenye matatizo, unayatoa nje makucha yako. Kumbe mwanamke ulikuwa unanichukia eh? Sawa, kama huwezi kunipa msaada, acha nife tu, niache nife.
Aha, unataka kufa tena? Kufa tu, ufe.
Safi sana Kiti, umejua kunifurahisha. Yaani umenitafutia nyumba nzuri kiasi hiki na ni kubwa. Hivyo basi mambo yangu yote nitakuwa ninamalizia humu ndani, na nikitoka nje mwendo wa kazi tu. Mungu anipe nini mimi Mwadawa eh? Hakika wewe ni rafiki mzuri sana wa kufa na kuzikana, japokuwa kuna wajinga fulani walikurubuni. Mungu anipe nini Mwadawa mimi eh? Anipe donda la kufukuzia nzi?
Kaka, yani hapo unavyoniona sijala tangu jana usiku. Kwa nakuomba kama una 100 au 200 nisaidie nikanunue hata miogo nile.
Jamani, mbona kama haya majaribu makubwa sana. Sasa nimsaidie alafu nibaki moyoni nanung'unika? Takuwa nimefanya nini sasa? Hata pesa nilionayo ndiyo hiyo hiyo nategemea nikanunue japo nusu ya unga nipate kula. Acha tu nimsaidie, maana kutoa ni moyo, mengine Mungu atajua mwenyewe.
Asante.
Nisikilize nikwambie, usinipigie magoti. Mwenye sifa na mamlaka ya kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo usifanye hivyo. Ila sasa nenda kale, ukishakula hakikisha unakaa kivulini, usizulule mtaani kwenye jua. Kaa kivulini upumzike, sawa?
Mume wetu yupo nyumbani na yuko ana hali mbaya sana. Hivi ninavyokuambia kapoa kama pilitoni. Ujanja wote komo kwenye mfuniko wa kisoda. Sasa huu ndo muda wetu wa kuswampa. Kama una madanga yako mama, nenda kaenjoy tu, maana hakuna chochote kile kinachotuzuia. Hivi ninavyokuambia, nimemwacha huko nyumbani anajigaragaza tu, anajiliza, hana chochote kile cha kufanya. Ujanja wote upo kwenye kifuniko cha soda. Sasa kama una danga lako mama, nenda kaenjoy, na mimi hivi unavyoniona naenda kuswampa huko mtaa saba.
Cheupe, kwani imekuwaje mimi nipo hapa mtaani? Kwa sababu nakumbuka kabisa mara ya mwisho mimi nilikuwa nyumbani. Sasa imekuwa kuwaje yani? Kaka yangu.